Hii anataka aende kwa nabii amwambie jana ulikula ubwabwa na maharage, akamwambia mke wako ama mume wako anapenda kuvaa kaptula ya Yanga FC. Tunasema aisee, huyo ana roho wa Mungu. Hakuna roho anayetabiri bukta ya Yanga FC. Yuko Roho Mtakatifu atakaye kuonya mambo ya tabia yako ya siri ili atembee na wewe na Mungu. Mimi napiga kabisa na watu ambao wanatabiri mpira. Wewe ukiniambia kesho Bwana amenifungulia kesho mnafunga, huo ni uongo mtupu. Roho gani anayetabiri mambo ya mpira baada ya kutabiri habari ya ufalme wa Mungu, baada ya kuwaonya watu waache dhambi waende wewe? Roho gani huyo? Huyo sio roho wa Mungu huyo. Labda roho wa shetani. Nataka niwaambie wale watu wanaopenda kuambiwa mambo yao. Yaani unakuta kila siku ogopa sana mtu kila unaoenda, haya wewe moja, yaani 1 2 3. Kila neno 1 2 3. 1 2 3. Yaani ya kuona. Nataka nikwambie siku hizi wako watu ambao wana majini ya utambuzi. Tangu siku za zamani kwenye Biblia walikuwepo. Nikutajie, wapo wengi kwenye Biblia. Waganga wa kienyeji walikuwepo. Hata Sauli alipoona ameshushwa kwa sababu ya kiburi, mpaka akaenda kwa yule mwanamke mganga, akasema hebu niulizie huyu mtu yuko wapi, nataka hata afufuke Nabii Samueli aniambie nini natakiwa. Siku moja alikuwa anaenda kusali mchana, Paulo na Sila wakati wanaenda sema pepo la uaguzi likawa linamfuata, linawafuatilia wale watu. Huyo kijakazi wa watu alikuwa na mapepo ya uaguzi, wakati anaenda hivi lile pepo likatambua huyu Paulo na Sila si watu wa kawaida, hawa ni watumishi wa Mungu wahubiriao habari njema za ufalme wa Mungu. Hayo yalikuwa mapepo, sio roho ya Mungu. Biblia inapoandika hivi, manake ujue kuwa kuna mapepo mengine ya uongo yanajifanya kuwa nabii, lakini sio manabii, ni pepo yang'olewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Saa inakuja, Roho wa Bwana atajitwalia utukufu, Bwana atajifunua, ataibisha kazi za shetani, na jina la Bwana litatukuzwa, na jina la Bwana litainuliwa, na neno la Bwana litashinda zaidi ya kushinda, litaenea dunia yote, Afrika yote, Tanzania nzima, za Bwana mwenyewe ameamua. Bado kidogo tu uongo utapatikana na ukweli utapatikana. Kama kuna watu walikuwa wanakataliwa kwa sababu walikuwa wanashika kweli, wanakataliwa, wananenewa vibaya, wewe subiri tu, saa inakuja, waongo watajulikana, matapeli watajulikana, wahuni watapatikana, atapatikana Yesu Kristo wa kweli. Bahati mbaya sana nyakati hizi tayari watu wameshachoka kudanganywa, wanataka neno, wanataka neno, wanataka Roho Mtakatifu. Na wewe uliokuja leo, pokea Roho Mtakatifu, pokea neno hili, pokea upako huu, utashinda zaidi ya kushinda. Matendo ya Mitume 19:20. Kwa hiyo ndivyo neno ambalo lilipozidi kushinda na zaidi ya kushinda. Sasa uongo ndio unaoshangiliwa kuliko ukweli. Huyo ni mhubiri ahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Paulo na Sila, Paulo anasema akageuka, na kwa sababu yuko Roho Mtakatifu ndani yake, na Roho Mtakatifu amempa macho, akatambua, akasema hapa hakuna roho wa Mungu, huyu ni pepo la utambuzi. Akasema kwa jina la Yesu na kuapisha we pepo umtoke huyu mtu. Akaanguka chini, yule pepo likatoka. Ndio chanzo cha Paulo na Sila kufungwa gerezani, baada ya kuona watu waliokuwa wameaguliwa wamekosa mtu wa kuwaagua. Mahali popote palipo na roho wa Bwana, vimanyanga viwezi kupigwa, uganga huwezi kupigwa, ramli haitapigwa. Na wewe nakuombea jioni leo upokee Roho Mtakatifu. Mtaani kwenu waganga wasiwepo, habari njema za ufalme wa Mungu zikaenea mtaani kwako. Wakati unaomba anga litatikisika.
Ardhi itatikisika, milima itatikisika, mabonde yatatikisika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna Roho wa Bwana. Sema amen. Akawakamata, wamekosa faida, maana ilikuwa na waugua, ndio ilikuwa tegemeo lao, wakafungwa. Yaani chanzo cha kufungwa Paulo na Sila, sababu alitoa pepo la utambuzi. Ndio hayo mapepo ambayo yapo mpaka sasa wanapewa watu. Sasa namna ya kutambua ni lazima huyu mtu ndani yake awe na roho wa Mungu. Huwezi kutambua hivi hivi, sababu sasa hivi wako watu ambao wanahubiri kabisa kama ninavyohubiri mimi, lakini ndani yao wameshapotea. Na vingine mmeona hapa, kuna watu wametoka kule, na ukiangalia hao watumishi hao wakihubiri ni kama kabisa ni mtu wa Mungu, lakini ameshapotea njia. Lakini ndani yake ana majenti kibao, mawakala wanapita pita kuharibu watu. Ni vigumu kuwajua kwa macho ya kawaida, lazima upewe macho ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kufundisha Roho Mtakatifu ajae ndani yako jua ukweli na uongo, maana amesema atawafunulia kweli na kuwaongoza kuyashika yote maagizo ya Kristo. Kwa ukikosa Mtakatifu umekosa macho. Ndio maana Mtume Paulo aliwauliza, mlipokea Roho Mtakatifu? Akasema la, hata kusikia. Akasema kuwa moyoni mwake akasema hawa wasipokea Roho Mtakatifu hawatakuwa na maisha mazuri ya kuishi, wadanganyaji watakuja. Mtumishi wa Mungu ulioko hapa nyakati hii, penda neno la Mungu, penda mafundisho, weka ushirika na Roho Mtakatifu, hautaibiwa, hautapotezwa. Roho Mtakatifu atakufunulia kweli yote. Na mimi nakuombea leo upokee Roho Mtakatifu ndani yako, ili usiibiwe, ili usitapeliwe. Kamata Roho Mtakatifu, kamata Roho wa Bwana awe juu yako.